Shalom ndugu zangu, na wasalimu kwa jina kuu, jina la Mwenyezi Mungu. Kuna kampuni nyingi sana na product nyingi ambazo wengi wanataka kutibu tatizo la ngozi. Tatizo la ngozi wengi wanatibu dalili za juu wanazoziona hapa ndani. Ili uweze kutibu tatizo la ngozi, cha kwanza inabidi ufix your microbiome, yani ufix tumbo lako. Vitu vinavyoingia ndani ya tumbo ndio hicho cha kwanza inabidi usafishe. Umenisikia ndugu zangu? Ndio maana sisi tuna kitu kinaitwa Kuding Tea. Kuding Tea inaanza kwanza, Kuding Tea ina fix mmeng'enyo wa chakula ndani ya tumbo, inasaidia kutoa sumu zilizopo ndani ya tumbo. Na pia Kuding Tea unaweza kutumia kupaka usoni kurekebisha ngozi yako. Wao ambao unakuta wanawapa kitu cha kupaka peke yake, wanafanya hivyo makusudi wakitarajia utarudi, kwa sababu unakuwa unatibiwa dalili za nje za juu. Lakini ngozi ya binadamu inabadilika kila baada ya siku 21 kutokana na kilichoingia tumboni, sio kilichopakwa juu. Hapa unatibu dalili za tatizo. Kuding Tea ni mmea ambao unatumika na walimbwende sana wa China na Wajapani kuweka miili yao na ngozi zao katika hali nzuri bila kubadilisha rangi yako. Kama ni mweusi unang'aa, mweusi wako unang'aa. Kama ni mweupe unang'aa rangi yako nyeupe. Ni tiba ndani ya mwili na nje ya mwili pia ni tiba. Dada yangu, kaka yangu, niulize, kuna kitu chochote unachopaka hapo usoni unaweza ukakiweka tumboni? Hamna unachoweza kukiweka tumboni, kwa sababu unachoweka usoni ni sumu. Ni sumu unachoweka usoni. Ngozi ina uwezo wa kula, ngozi inakula kabisa. Ndio maana sisi kuna wagonjwa ambao kuna level ya madaktari waliofikia, mtu akiwa anaumwa sana hawezi kula. Kuna hata ugonjwa wa kansa ni maumivu makali. Kuna dawa inaitwa fentanyl. Fentanyl ni dawa ambayo tunaweka juu ya ngozi. Mgonjwa wa kansa ambaye asiweza kula anawekewa juu ya ngozi na mwili unafyonza ile fentanyl ambayo ni pain killer. Inafyonza. Hata ukijichola hapo unakuta sehemu imepotea, ni kwa sababu mwili unafyonza. Sasa imagine hizo kemikali ambazo unaziweka usoni, hauwezi ukaziweka tumboni. Unategemea nini ndugu yangu? Una fix tatizo lako la ngozi kwa muda mfupi, ambapo mbeleni itakuletea matatizo kibao. Lakini kwa njia za Wajapani na Wachina, hizo ni njia za mzungu mmekuwa mkizitumia, lakini kwa sasa Wajapani na Wachina wametuletea siri zao za kupendeza ambao ni Kuding Tea. Kuding Tea inatibu ni shilingi 70,000 kwanza bei yake, na pia bei hiyo ni kwa sababu inatibu tatizo zaidi ya moja ndani ya mwili kama unavyoona. Yes, na pia inatibu UTI sugu na PID sugu. Sisema za mwanzoni sugu, yani wale walioshindikana dawa watu. Unatibu UTI yako sugu dadangu, pia unatoka hapo unang'aa kabisa, ngozi umependeza. Hakika ni uhakika, Wajapani na Wachina wamekuja kutuokoa Watanzania afya zetu, ili tuweze kuishi miaka mingi na tuweze kuwaiga wao. Miaka mingi tumeiga wazungu, sasa ni mfano wa kuiga Wachina na Wajapani. SSI Clinic ziko branch Tanzania nzima, na kwa dawa tupo Tegeta Nyuki. Asante sana.